Tunasalia huko kanda ya Ziwa na mapema leo halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita imezindua chanjo inayotarajiwa kutolewa kwa zaidi ya mifugo 400,000 dhidi ya magonjwa mbalimbali kama tunavyoelezwa na Esther Sumira.
Uzinduzi huu wa chanjo ya kitaifa katika wilaya ya Chato umefanywa na mkuu wa wilaya hii ya Chato, ambapo amezindua chanjo ya ng'ombe dhidi ya magonjwa ya homa ya mapafu, lakini pia chanjo ya kuku ya 1-3 ambayo inaenda kutibu magonjwa ya ndui, mafua pamoja na kideli.
Na katika upokezi wa chanjo ya mifugo tumepokea pamoja na vifaa. Tumepokea dozi 100,000 kwa ajili ya kuchanja mifugo yetu ya wilaya yetu ya Chato, lakini pia tumepokea pia kwa ajili ya uchanjaji wa kuku. Tumepokea dozi takriban 380,000 kwa ajili ya kuchanja kuku wote katika wilaya yetu ya Chato. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa tumepokea pia pikipiki 8 kwa ajili ya zoezi hili. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumepokea pia vifaa mbalimbali ambavyo vinaendana na chanjo hii, akiwepo makulu boksi, mafriji, lakini vishikwambi.
Zoezi linaenda sanjari pia na utambuzi, usajili na ufuatiliaji wa mifugo kwa kutumia eleni za kielektroniki. Kwa hivyo ng'ombe wote ambao watachanjwa watatambuliwa pia, na baada ya kutambuliwa watasajiliwa na watakuwa wanafuatiliwa. Kwa nini tunatambua ng'ombe? Tunatambua ili mfugaji aweze kurasimisha mifugo yake, lakini mifugo hiyo iweze kufahamika na kuondoa changamoto za watumiaji wengine wa ardhi. Na ng'ombe hizi pia tutapunguza visa mbalimbali kama wizi wa mifugo yetu, lakini tutamuongezea mfugaji kujua mifugo yake hii inapata huduma gani, kwa sababu itasajiliwa na huduma zile mbalimbali zitakuwa zinatolewa.
Wilaya ya Chato imepokea kiasi cha shilingi milioni 20 kwa ajili ya zoezi hilo ambalo litakuwa ni mfululizo kwa miaka 5. Lengo ni kutokomeza magonjwa yanayoshambulia ng'ombe na kuku.
Wafugaji wetu wana tabia ya kuleta ng'ombe wachache. Sasa kwenye magonjwa haya ambayo ni magonjwa ya kuambukiza, ukichanja ng'ombe wachache alafu wale uliowachanja ukarejesha tena kwenye ng'ombe ambao hajachanjwa, unakuwa hujafanya jambo lolote. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuhakikisha ng'ombe wote wanakuja kuchanjwa. Mtu mwenye ng'ombe hakikishe kwenye zizi lake lote ng'ombe wamechanjwa. Wakati ya ndama 100 wanaozaliwa tunapoteza karibu 60%. Kwa hiyo unaweza kuona kama ndama 100 amezaliwa, wanao survive wanakuwa 40. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao ni serious sana.
Akizindua rasmi zoezi hilo katika kijiji cha Nyangomango, mkuu wa wilaya ya Chato amewasihi wafugaji kujitokeza kuchanja mifugo yao ili kuimarisha kinga za afya zao.
Sisi wafugaji tuna tabia ya kuficha ng'ombe wetu kwa sababu nasema ili ng'ombe wangu wasijulikane wako wangapi, si ndio? Tutoka kwenye dhana hiyo. Sisi hatutaki kujua idadi ya ng'ombe wako, lakini kama tunahitaji kujua takwimu ni kwa faida ya nchi, sio kwa sababu haya ya kwako mengine wewe unayoyataka. Tunakwenda kwenye ubora, tuuze ng'ombe nje na tupate fedha za kigeni zaidi.
Na tulikuwa tunachanja kwa unajua wewe utachanja wapi na dawa utaipata wapi.
Kwa awamu hii nashukuru serikali imejitahidi, imetuwezesha, tumetoa shilingi 500 500 kwa ng'ombe mmoja.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Chato mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.